Hawa watu tumewabeba kwa mgongo. Oginga Odinga alianza kuwabeba 1963 to date until baba kwenda AU, bado tulikuwa tunabeba tu hawa watu. Tena Rigathi has no audacity to come to the media kutuambia ati sisi ndio tulimtoa kwa serikali. Sisi hatukutoa mtu kwa serikali. Sisi tulisaidia William Samoei Ruto, Rigathi akitaka kumnyang'anya serikali. That's why Ruto ako na hii serikali mpaka leo. Sasa kama unataka serikali yako, shika hawa watu wako, uende uform hiyo serikali, tuone kama utaform serikali. Our main problem is people from Central. Tumewasaidia, hawajawahi tusaidia. Hawa watu wakituona wanatuonanga kama shetani. And some of us, some of our leaders wenye wanatumia akili kama people like James Orengo wanatuambia bado tuende tufuate hawa watu from Central. Sisi, are we really mad? Nani alituroga? Nani aliroga hawa viongozi wetu? Somebody like Orengo should be going for the retirement. Si kutuambia direction. Which direction is Orengo giving the Luos now? I think we have so many young Turks. Wengine wamekuwa confused. Some of the leaders are also confused like Orengo, are also following these people from Central and are telling us tufuate out of Central tena. Sisi tuko na William Ruto kwa hii two term yake. Hakuna kiongozi amekuwa president hii Kenya akakuwa one term. Hiyo one term yako ni yako. Mimi siasa ya Ol Kalou sitaingilia. Me, I don't come from Central. Mimi ni Jaluo kutoka Kisumu, not from Central.
Seme.
The only Seme Jakochomo. The only thing I want to say is one.
Kwalo
The only one, the first community to do what we call honey implantation is a man from Seme, a biologist man. So what I'm saying is this. This judge should not joke with us. Sisi wa Kenya si wajinga sisi wote. Judge ni mtu anajua sheria na anajua bunduki ikipotea anafaa afuate sheria gani, afuate njia gani. These people are thugs. Some of this, I think Grand Mullah, huyu lawyer amekuwa akisema this our judiciary imebeba thugs. Na wamekuwa wakicomplain. Hata alikuwa anataka hii Supreme Court yote iende nyumbani because these people are thugs. Hawa watu wana hire gun kwa thugs wakuja watusumbue nayo hapa nje. Alafu yeye mwenyewe he has the audacity to come out and tell us that the process of doing what sijui nonsense was not completed. Hata huyu leo ashikwe, hata ameshikwa mara mingi sana. Anajua the process ya kufile a case.
Sema alichukulia akaweka kwa nyumba.
Oh, alideteniwa somewhere. So this other guy here. So what I'm saying is this. Judge Chelule, stop playing with us. Kama unataka kuingia kwa siasa na akina Orengo, join these people, uingie kwa siasa, hire guns to those your brothers, watusumbue nayo. Lakini we want to see William Samoei Ruto na Murkomen. The insecurity in this country has become so worse. That's why a judge can hire a gun to a thug ikuje sumbue nao watu. We want to see this judge arrested na kuwe ready in court because all of us sisi ni wa Kenya and we follow the constitution. This judge knows the constitution more than all these guys who are here today. Na akijaribu kutudanganya, hiyo ni uongo enye hatuwezi fuata tena. Thank you, Mr. Speaker.
Ah, thank you, Speaker. Thank you.
Wacha Moranga onge.